Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, pressure linapanda na linashuka kutoka katika viunga vya michezo na burudani. Young Africans dhidi ya National Al Ahly. Zimesalia siku chache tu Jumamosi hii kuweza kulindima tena katika uwanja wa New Amaan Complex, ambapo Young Africans ndio mwenyeji wa mchezo baada ya kuwa amesharuhusu bao mbili katika ardhi ya ugenini. Barua ya wazi kabisa ambayo imeleta taharuki na sintofahamu ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini pia National Al Ahly. Yes, leo ni mechi ya mwisho Young Africans akienda kukipiga, lakini anaenda kucheza siku ya Jumamosi kukutana na majiant wa Afrika ambao ni National Al Ahly. Taarifa zikiwa zinaeleza kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa hiyo mechi kuwa mechi kubwa zaidi kuliko mechi yoyote ambayo itatazamwa katika mchezo huo. Lakini kumbuka kwamba National Al Ahly wao wameshamalizana na Young Africans, bado Young Africans kumalizana na National Al Ahly, kwa sababu kila mmoja alishakuwa anahesabu karata zake, kila mmoja ashahesabu pointi zake. Lakini kumbuke kwamba baada ya ule mchezo, kama utakumbuka, baada ya mchezo wa Young Africans na National Al Ahly kule Alexandria, kuna kitu Ali Kamwe alizungumza mapema tu mno. Alisema kwamba mechi imemalizika na tumekubali tumepigwa goli 2-0. Ni maana kwamba tumeachwa alama 3 dhidi ya National Al Ahly, kwamba Al Ahly iko nafasi ya kwanza akiwa na alama 7, Young Africans akiwa na alama 4. Goli akiwa nazo National Al Ahly ni goli 5, Young Africans akiwa na goli 1. Sasa Young Africans wao wanasema kwamba hizo goli ambazo wameshinda au hizo pointi ambazo wameshinda katika ardhi ya kwao, basi watakuja kuzitapika pale New Amaan Complex. Kila mmoja atambe pande zake, pande zetu hautambi. Sasa hii ni taarifa ambayo ilitumwa moja kwa moja mapema tuna Ali Kamwe kwa National Al Ahly. Kumbukwe Al Ahly wao hawatishiki na nyao. Hii ni klabu ambayo mara nyingi sana imekuwa na vitu vya kushangaza. Unaweza ukaiona inacheza kawaida nyumbani, lakini ugenini ni wa moto kinoma, au pote tu akawa moto. Klabu ya Al Ahly ipo kimkakati sana katika utendaji na utekelezaji wa majukumu yake, ndio maana watu wengi wanashindwa kuifahamu Al Ahly ni mbovu au ni nzima, yani iko strong anytime, kwamba inabadilika badilika, ndicho ambacho kinawashinda watu wengi katika mapambano yao. Nakumbuka kuna siku kuna mechi waliwahi kufungwa na Mamelodi Sundowns goli 5, lakini walivyorejea walitembeza goli 4 ligi ya mabingwa mpaka wanafika fainali. Kwa hiyo ni bonge moja la klabu ambayo linajua strategies zake, inajua namna ya kupangilia mikakati na mipangilio yake. So hii ni kitu ambayo inawafanya wananchi waendelee kupambana na kuifanya team kuwa at the moment of biggest thing. So ni kitu kikubwa sana, lakini pia ni performance nzuri. Sasa moja kwa moja Al Ahly wao wanasema kwamba we are biggest club in Africa. We don't fear about any club, but we know that this is a group stages tournament, so we are ready to fight with any club. And also now we are going to facing Young Africans that to home stadium, but in our home stadium have we finish our mission to acquire 3 points. So we're going to find anything, either draw or to win direct. So it happened to them, fight with us for any means, but can't we obey to be defeated with Young Africans.